Salamu alaikum mtazamaji wa Channel 10, nikukaribishe tena katika kipindi kizuri, kipindi ukipendacho, kipindi ambacho kujia kila siku ya Jumatatu saa 2:30 usiku, kipindi cha Nyota Zenu. Langu jina mimi naitwa Noro Isa wa Suleiman. Niko na bingwa wa utabiri na mtaalamu wa nyota anaitwa Maalim Hassan Yahya Hussein. Yuko hapa kutujuza utabiri wa wiki, lakini kikubwa ambacho nakihitaji wewe ukifanye, kamata kidole chako chochote ukipendacho, alafu bingwa huyu atakueleza ama atakupa kwa uzuri kabisa wiki yako iko vipi, nini ufanye, nini uache, mwisho wa siku mambo yawe mazuri kwa kweli kwa upande wako. Karibu sana Maalim, upate kutujuza.
Haya, katika kipindi hiki tunaanza na utabiri wako kama ilivyokuwa kawaida yetu, na unashika kidole chako chochote, aidha cha mkono wa kushoto au mkono wa kulia, aidha kidole kidogo au kidole cha pete au kidole cha kati au kidole cha shahada au kidole gumba, au unaweza usishike kidole chochote na nikakupa utabiri wako. Sasa kama ikiwa umeshika kidole kidogo, tuanze na kidole kidogo. Kama ukiwa umeshika kidole kidogo, basi jaribu sana katika wiki hii kuwa mnyenyekevu katika shughuli zako zote, hata katika mazungumzo na watu. Jaribu sana kuwa mnyenyekevu, kuwanyenyekea watu. Wengi watakuwa tayari kushirikiana na wewe, mradi tu usiwaoneshe kwamba unajua mengi kuwazidi. Wengi watakuwa tayari kushirikiana na wewe, mradi tu usiwaoneshe watu kwamba wewe unayajua mengi kuliko wao. Kwa hiyo kama ikiwa umeshika kidole kidogo, basi hayo ndio maelezo yako. Ikiwa umeshika kidole cha pete, ahadi ulizowapa watu na ukashindwa kuzitimiza inaweza ikakuletea mikosi usipoitimiza. Kuna ahadi ambayo umewapa watu na ahadi hiyo usipoitimiza, basi inaweza ikakuletea mikosi kama ikiwa hujaitimiza. Kwa hiyo nenda kaitimize haraka kabla hujapatwa na balaa au ukapatwa na matatizo au ukapatwa na dhiki kubwa ambayo inaweza ikakusumbua. Kwa hiyo kama una ahadi ambayo ulikuwa umepanga na mtu, basi ahadi hiyo itimize, na ahadi hiyo usipoitimiza utaweza kupata mikosi. Kwa hiyo toka, nenda kaitimiza ahadi hiyo kabla hujapatwa na matatizo au ukapatwa na balaa. Hiyo ni kama ikiwa umeshika kidole cha pete. Ikiwa umeshika kidole cha kati, bahati yako hivi sasa ni wazi kwamba bahati yako iko njiani. Bahati yako iko njiani, inakuja na utapata kitu cha thamani ambacho umekuwa ukikitafuta kwa siku nyingi. Kuna kitu cha thamani ambacho ulikuwa umekitafuta, unakitafuta hicho kitu kwa siku nyingi na utakipata hicho kitu. Hakikisha unazidisha bidii, kwa maana ya kwamba fanya bidii, jitume sana, hangaika sana na uweze kupata kile ambacho unachokihitaji katika mambo unayoshughulikia, hasa katika wiki hii, ili uendelee kusonga mbele au uendelee kwenda mbele, karibu na kuwa karibu na hiyo bahati yako ambayo itakayokuja katika wiki hii. Hiyo ni kama ikiwa umeshika kidole cha kati. Ikiwa umeshika kidole cha shahada, basi rafiki yako ameanza kufikiria kuwa wewe si mwaminifu. Kuna rafiki yako, anaweza kuwa rafiki yako rafiki, anaweza kuwa rafiki yako mpenzi, anaweza kuwa rafiki yako mke wako, anaweza kuwa rafiki yako ndugu yako. Ameshaanza kufikiria kwamba wewe sio mwaminifu. Kwa hiyo jaribu juu chini umuondolee shaka hiyo. Fanya kila njia uondoe hiyo shaka ili aweze kukuamini tena. Na namna ya kuondoa ni kuwa naye mara nyingi unapopata nafasi. Kila unapopata nafasi, jaribu kukaa naye karibu, zungumza naye ili kumuondoa wasiwasi au kumuondoa hofu ambayo uliokuwa nayo wewe au aliyokuwa nayo yeye katika hali hiyo. Hata kama ikiwa ni vigumu kupata muda wa kuwa naye kwa sababu labda yuko mbali, hayuko hapa, pengine yuko mkoani au yuko nchi za nje, basi hakikisha kwamba unampigia simu mara kwa mara, unazungumza naye, unamtumia ujumbe mfupi, unampa maelezo, yani uwe naye karibu katika njia yoyote atakayokuwa. Aidha kuwa naye karibu physically kwa maana ya kwamba mnaonana, au kama ikiwa haiwezekani basi jaribu kuwasiliana naye kwa njia kama nilivyokuambia, mtandao au katika simu au katika internet au katika nini, muda wote, ili aone kwamba wewe uko naye karibu na arudishe ule uaminifu wake kwako wewe. Hiyo ni kama ikiwa umeshika kidole cha shahada. Kama ikiwa umeshika kidole gumba, basi matembezi ya hapa na pale yatakuletea raha katika moyo wako. Matembezi hapa na pale yatakuletea raha katika moyo wako, hata kama ikiwa ni kwenda kuwajulia hali marafiki au jamaa, ama kutafuta maisha bora. Kwa maana ya kwamba kila jioni toka, zunguka, hangaika, nenda kushoto, nenda kulia, tembea tembea kidogo, basi hiyo itakuletea raha. Kama ikiwa ndo huna shughuli ya kufanya, kawaone jamaa zako, kawaone ndugu zako, utajikuta katika hali nzuri sana. Safari fupi fupi sio mbaya, usiende safari ndefu sana. Nenda safari fupi tu, labda ukaenda kumuona jirani au kumuona mtu wa karibu, ni nzuri kwako na utakuta furaha ambayo itakayokusaidia na utabiri wa nyota yako utakuwa umekamilika. Kwa hiyo safari zako zile za kwenda hapa na pale zitakusaidia sana wewe kufanya utabiri wako au kufanya utabiri wa nyota yako ukamilika, kwa maana mambo yako yakae vizuri. Kwa hiyo itafute furaha kwa njia yoyote ile iwayo. Toka, hangaika, zunguka, tembea, kutana na watu, zungumza na watu, na mambo yatakuwa mazuri. Na kama ikiwa hujashika kidole chochote, basi utapokea ujumbe hivi karibuni. Hivi karibuni utapokea ujumbe kutoka kwa mtu kukufahamisha kwamba jambo usilolijua kwa fumbo, kwa maana kwamba kuna jambo ambalo wewe hulifahamu. Sasa ujumbe huo utakupa ufafanuzi wa jambo hilo ambalo ulilokuwa hulifahamu. Sasa usiwe na papara wala kuuliza uliza kuhusu kile kilichojiri, sababu hakuna anayejua na utajua wakati ukifika, kwa maana kwamba hakuna atakayekuwa anajua kuhusu fumbo hilo isipokuwa wewe mwenyewe tu, na utaweza kujua au utapata ufumbuzi wa fumbo hilo muda ukiweza kufika. Lakini vile vile nyota zinakushauri kwamba ishi na watu vizuri, ishi na watu vizuri, awe ndugu yako, rafiki yako, mke wako, jamaa zako, wafanyakazi wenzio, ishi nao vizuri, acha kukorofishana nao, na utaona kwamba mambo yako mengi yatakuwa mepesi. Kwa hiyo huo ndio utabiri wako wa wiki hii. Zingatia hayo na utaona kwamba maisha yako yatakuwa mepesi kabisa katika wiki hii ambayo iko sasa. Na vile vile niwakumbushe tu kwamba utabiri utakuja baada ya hivi karibuni wa nyota yako, utabiri wa mwaka 2017, nyota yako ikoje, mambo yako ya kazi yako namna gani, maisha yako yako vipi au yatakuwa namna gani. Kwa hiyo usikose kuangalia kipindi cha Nyota Zenu katika vipindi vinavyokuja ili uweze kupata kujua mwaka 2017 ukoje kwako. Wanasema wazungu, prevention is better than cure, kwa maana kwamba ukijua mapema kwamba kuna jambo litakutokea, basi utakuwa unajikinga vizuri. Ukijua kwamba nitapata matatizo, basi unajikinga na matatizo. Ukijua kwamba ndoa zangu mambo yangu ndoa itakuwa na matatizo, basi unajua kwamba nitaepuka vipi. Na tutakuwa tunakupa utabiri wako na namna gani ya kufanya kutatua tatizo kama litakuwepo. Kwa hiyo usikose kuangalia kipindi cha Nyota Zenu katika vipindi vinavyokuja ili uweze kujua mwaka wa 2017 utakuwa namna gani kwako wewe.
Na imani umesikia mengi kutokea kwake bingwa wa utabiri na mtaalamu wa nyota Maalim Hassan Yahya Hussein. Yafanyie kazi. Ikitokea kuelewa kwa uzuri kabisa, unaruhusiwa kumtafuta Maalim, alafu yeye basi atakuelekeza kwa hatua hatua. Mwisho wa siku utajua nini unachotakiwa kufanya ili mambo yako yawe mazuri, yawe matamu kama wengine. Tunapata mapumziko mafupi, tukirejea tutaendelea.
Ukiwa una tatizo lolote linalohusu nyota yako, kama kuondoa mikosi, kupata mafanikio unayoyadhamiria kuhusu kazi, mambo ya mapenzi, mambo ya ndoa, biashara, safari na kushinda mashindano ya aina yoyote, njoo unione ofisini kwangu Magomeni Mwembechai, mtaa wa Kagera na Matombo, karibu kabisa na hospitali ya Ekenywa.
Kama ndio kwanza unajiunga nasi, kipindi hewani ni Nyota Zenu. Langu jina naitwa Nur Isa Suleiman. Niko na bingwa wa utabiri na mtaalamu wa nyota anaitwa Maalim Hassan Yahya Hussein. Anapatikana Magomeni Mwembechai. Ndipo ofisi zake zilipo hapo, lakini unaweza kumtafuta katika mitandao ya kijamii anapatikana, lakini ofisini kwake muda wote anapatikana pale. Yuko hapa anatupa mwendelezo wa tabia za nyota katika masuala mazima ya mapenzi, na leo basi anaendelea na wale watu wenye nyota ya nge. Wana tabia gani katika mapenzi? Vipi wanafanya? Nini wanatakiwa wakamate, nini wanatakiwa waache? Yote utasikia kwake bingwa huyu Maalim Hassan Yahya Hussein. Karibu.
Haya, katika vipindi vilivyopita tulikuwa tumezungumza namna ya kujua nyota yako ikoje, mshirika wako utampata wapi. Kwa hiyo tulikuwa tumebakia na tabia za nyota kimapenzi. Sasa leo zimebakia nyota tano ambazo Nitatumia muda huu na muda utakaokuja ili kukamilisha nyota zote tano zile zilizobakia ili uweze kujijua wewe nyota yako ikoje. Kwa hiyo nimeshazungumza nyota mpaka nyota ya mizani. Sasa hivi nazungumza nyota ya nane ambayo ni nyota ya nge. Nyota ya nge. Au wale majina yanayoanzia na herufi ya H au T, H au T, kina Hosea, kina Husna, kina Tatu. Watu wa nyota hii wanapenda sana kutumia fursa ya kufanya mapenzi kama njia mojawapo ya kuonyesha ujasiri wao katika mapenzi na namna wanavyojua kufanya hayo mapenzi au kuwa katika mapenzi, kwa maana ya kwamba mtu wa nyota nge, na usicheze naye kabisa. Mtu wa nyota nge ni mtu ambaye anajua kabisa masuala ya kimapenzi yako namna gani. Kwao mapenzi ni kiungo muhimu sana katika maisha yao, hasa ikizingatia kwamba nyota ya nge inatawala sehemu za siri. Kila nyota inatawala sehemu yake, lakini nge inatawala sehemu za siri. Na inashauriwa kwamba kama ikiwa una moyo mdogo, wewe mwenyewe kama ikiwa una moyo mdogo, basi usijiingize katika mapenzi na watu wa nyota nge. Vinginevyo unaweza ukajuta, kwa sababu ni watu ambao wanajua sana masuala ya mapenzi, wanavutia sana watu katika mapenzi na wanapenda sana masuala hayo mapenzi. Kitu kingine ni kwamba ni watu ambao hawayumbi na hawakubali kushindwa upesi. Hayumbi huyu mtu wa nyota nge na hakubali kushindwa upesi. Ni watu wenye ashki, halafu ni watu wenye hasira, wakiwa wamedhalilishwa au wameumizwa na wapenzi wao, na anapokutana na mpenzi wake basi hasira zake zile huwa zinakuwa zimemalizika. Lakini kwa upande mmoja ni watu wasiri sana katika masuala ya mapenzi, na wanakuwa hivyo ili waweze kuwapata wapenzi wengi ili kukidhi matokeo yao au kiu yao kubwa ya mapenzi. Kwa maana kwamba katika masuala ya mapenzi anakuwa msiri sana yeye. Jambo lake la kimapenzi basi ni la kwake mwenyewe, hataki mtu mwingine yote alifahamu, na anafanya hivyo kwa sababu ya kukidhi matakwa yake au kiu yake kubwa aliyokuwa nayo ya kuwa na mpenzi yule. Hiyo ni nyota ya nge. Nyota inayofuata ni nyota ya mshale. Nyota ya mshale au majina yanayoanzia na herufi ya I au U, Isa au Umi. Pamoja na kwamba nyota hii wanapenda sana wawe huru na wenye kujiamulia mambo yao wenyewe, huwa wanastarehe na kuona raha wanapokuwa ndani ya uhusiano wa kimapenzi. Anapenda awe huru, lakini anafurahi sana na anastarehe sana kuona raha anapokuwa katika uhusiano wa kimapenzi. Wenye nyota hii wanapenda sana kujihusisha na makundi makundi, lakini huwa wanapata muda wa kuwa na wapenzi wao. Yeye saa zote katika makundi makundi, lakini huwa anapata muda yeye wa kukaa na mpenzi wake. Ni watu wachangamfu na wenye kupenda tabia yao. Ni watu wenye kupenda, lakini tabia yao ya kutojali inawafanya kwamba wapenzi wao wajione kwamba wamekosa ulinzi wa kimapenzi. Yeye ni mchangamfu sana, lakini anaonyesha kwa mpenzi wake kwamba hajali. He doesn't care. He doesn't care, hajali. Kwa hiyo hiyo inamfanya kwamba mpenzi wake ajione kwamba amekosa ulinzi. Anapoingia katika mapenzi anakuwa mwaminifu sana mwanzoni, na wanakuwa wagumu sana kujihusisha, kwa maana kwamba akiingia katika mapenzi anakuwa mwaminifu sana, lakini pamoja na hayo anakuwa ni mgumu sana katika kujihusisha katika masuala ya mapenzi. Anapenda sana wakati wote kuwa na wapenzi wapya. Anytime anataka awe na mpenzi mpya au mapenzi ya kawaida, kwa sababu anaamini mapenzi ya kudumu yanamnyima uhuru. Sasa wewe kama una mpenzi wako ambaye nyota yake nyota mshale, basi usimuoneshe sana kwamba unampenda. Ukimuonesha unampenda, basi anakukimbia haraka, kwa sababu yeye hataki kubanwa, anataka awe yuko free saa zote. Wapenzi wao wanapoonyesha dalili ya kuwapenda, basi wao huwa wanajiondoa kwa hofu ya kubanwa au kutokuwa huru. Kama nilivyokuambia, ukimuonesha unampenda tu, basi yeye anajiondoa mapema kabisa, anajua hapa sasa nitakuwa nimekwama. Ni watu wanaopenda tabia, wanaopenda sana mambo ya mapenzi, na hisia zao ziko mbali. Na kama ikiwa unakuwa na mpenzi kama huyu, basi na wewe unatakiwa uwe na hisia za karibu sana ili uweze kuendana naye kiwakati, kwa sababu yeye hisia zake ziko mbali, wewe hisia zako zinatakiwa ziwe karibu ili muweze kuendana katika masuala mazima yanayohusiana na mambo ya mapenzi. Hao ni watu wa nyota ya mshale. Nyota inayofuata ni nyota ya mbuzi, au majina yanayoanzia na herufi ya J au V, James au Vicky au Vivian. Watu wenye nyota hii wanakuwa ni watu wenye aibu sana kwa wapenzi wao. Kama nilivyozungumza hapo awali, watu wa nyota ya mbuzi ukimwangalia yeye ni mtu ambaye anaona aibu sana kwa mpenzi wake, lakini aibu ikishawaondoka huwa ni wapenzi wa kutisha. Ile aibu ikishaondoka, mwanzo mwanzo unamwona ana haya, ana aibu, watu wakimwambia kitu basi inakuwa hivi na hivi, lakini aibu ikishaondoka anakuwa ni mpenzi wa kutisha, kwa maana ya kwamba Kwa vile wao ni waaminifu, basi anataka wapenzi wao na waunge mkono katika hisia zao za kimapenzi. Ni waaminifu, kwa hiyo naye anataka kwamba mpenzi wake naye amuunge mkono katika hisia zake za kimapenzi. Hawa watu wa nyota ya mbuzi ni watu wanaogopa sana kuachwa na wapenzi wao. Yeye anaogopa sana kabisa kuachwa na mpenzi wake. Wewe kama ukitaka kumjua mtu wa mbuzi namna gani habari yake, wewe mwambie tu bana nakuacha, basi atakubembeleza kweli kweli. Anaogopa sana kuachwa na wapenzi wao. Hivyo basi huwa wanakuwa waangalifu sana katika kuchagua wapenzi. Hataki kumchagua mpenzi ambaye atadumu naye kwa muda mfupi, anataka achague mpenzi ambaye atakuwa naye kwa muda mrefu. Jambo lingine ni kuwa wao wenyewe hawajiamini kimapenzi. Yeye mtu mwenyewe nyota mbuzi hajiamini yeye kabisa kimapenzi, na mara nyingi anashindwa kuingia katika mapenzi kwa uoga tu. Kwa maana anajua kwamba nikiingia pale itakuwa matatizo, kwa hiyo anaingia kwa uoga tu. Hata hivyo anakosa nafasi nzuri ya kupendwa. Wakati mwingine kuna mtu anaweza kuwa anampenda, lakini akimwona yule mtu anakiingiwa naye huyu inaweza kutokea matatizo, kwa hiyo anakuwa anajiweka mbali, lakini hiyo inamkosesha yeye fursa ya kuweza kupendwa. Kwa ujumla ni wapenzi makini na huwa hawaoi mpaka wapate uhakika wa kutosha. Haoi huyu mpaka apate uhakika wa kutosha kwa wapenzi wao. Ni wapenzi makini, alafu watu waaminifu vile vile wanaoweza kuaminiwa. Lengo lao katika mapenzi ni usalama. Akiwa katika mapenzi anataka kwanza usalama, security first, bila jambo lingine lolote, ili mapenzi yake yawe katika hali nzuri. Hiyo ni watu wa nyota ya mbuzi au majina yanayoanzia na herufi ya J au V. Nyota inayofuata ni nyota ya ndoo, majina yanayoanzia na herufi ya K au W. Watu wa nyota ya ndoo ni watu wanaopenda uhuru, ni watu wanapenda uhuru, alafu hawawezi kabisa kukubali kudhibitiwa na mpenzi wake. Hakubali hata kidogo kudhibitiwa na mpenzi wake. Mawazo yao na miono yao inaweza ikabadilika mara mara moja, kwa maana kwamba anaweza akabadilika mara moja, au akawa mkaidi au akawa msumbufu. Pamoja na kwamba ni waaminifu na wanatoa msaada mkubwa kwa wapenzi wao, wako tayari kutulia katika mapenzi iwapo watahakikishiwa uhuru. Ukimhakikishia kwamba mimi sitokusumbua wala sitokubana, ukitaka kutoka tutoka tu, ukitaka kwenda nenda tu, ukitaka kufanya shughuli zako fanya shughuli zako, basi yeye hana matatizo. Na haki ya kutoingiliwa katika mambo binafsi, hataki kabisa umuingilie katika mambo yake binafsi. Jambo lake, umekaa mara umechukua simu yake, mara umekaa umechukua pochi yake, mara umekaa sijui umechukua handbag yake, hataki kabisa jambo hilo. Ni watu ambao hawapendi kuonyesha hisia zao halisi na wanachukua muda mrefu kuingia kikamilifu katika uhusiano wa kimapenzi. Haoneshi kabisa hisia zake, na inamchukua muda mrefu sana kuonesha hisia zake kimapenzi. Mara nyingi inakuwa vigumu wao kuwaamini wapenzi wao, lakini wakisha kuwaamini wanakuwa waaminifu. Mara nyingi sana inakuwa vigumu sana yeye kukuamini, lakini akisha kuamini basi hakuna matatizo mengine yoyote. Wakati mwingine hushindwa kuelewa hisia za wapenzi wao, jambo ambalo linawafanya wapenzi wao washindwe kuelewa. Maanake mara nyingi sana mtu wa nyota ya ndoo anakuwa haeleweki yeye, na kwa hiyo kutokana na yeye kutokueleweka na mpenzi wake naye hamuelewi. Kwa hiyo mnakuwa hamuelewani. Wewe ukitaka hiki, yeye anataka hiki. Wewe ukitaka hiki, naye anataka hiki. Kwa hiyo ndio tabia yao hiyo katika masuala ya kimapenzi. Nyota inayofuata ambayo ndio ya mwisho ni nyota ya samaki. Samaki, watu wenye majina yanayoanzia na herufi ya L au X. Watu wa nyota samaki ni wenye kukamilika, wamekamilika kimahaba na wana mahaba mengi kweli kweli. Wanapenda sana kujitumbukiza katika na kuzama katika dimbwi la mapenzi, kwa maana kwamba anapenda sana kujitumbukiza yeye na kuzama katika dimbwi la mapenzi. Kuwa katika mapenzi ni kitu wanachokipenda na kukifurahia sana. Mtu wa nyota samaki kuwa katika mapenzi ni kitu anachokipenda na kukifurahia sana. Ni waangalifu wazuri kwa wapenzi wao na wana huruma nyingi sana. Wanaangalia vizuri wapenzi wao na wana huruma nyingi sana. Ni watu wenye hisia kali za kimapenzi, halafu ni wepesi kuathirika. Ana hisia kali yeye mwenyewe, halafu yeye mwenyewe ni mwepesi kuathirika. Na mara nyingi huwa waoga wa vitu vya kimapenzi kwa sababu ya kuogopa kuvurugika kwa mipango yao ya baadaye. Mambo ya kimapenzi yale wanakuwa muoga kuyaingia ingia sana kwa sababu wanaogopa kwamba mipango yake ya baadaye itavurugika. Ni watu wenye kuyachukulia mapenzi kama ua la waridi. Nafikiri ua la waridi unalifahamu. Na wanawaona wapenzi wao kama binadamu wasio wa kawaida. Akikupenda huyo anakuona wewe kama sio mtu wa kawaida, labda umetoka katika dunia nyingine. Tatizo lao kubwa la kimapenzi ni kwamba wanawaamini sana wapenzi wao na wanakuwa na mawazo au fikra za kimapenzi ambazo hazipo katika dunia hii. Akiwa na mpenzi anamwamini sana, anakuwa na fikra ambazo fikra hizo hazipo kabisa katika dunia. Kwa ujumla, wenye nyota hii wanapokuwa katika mapenzi wanakuwa wamejaa na shauku na mifano ya kuvutia, na wanapenda wapenzi wao waishi kiroho. Kiroho kwa maana kwamba ufanye ibada, unakuwa ni mtu wa msikitini au unakuwa ni mtu wa kanisani, na mategemeo yao yanakuwa makubwa kutoka kwako wewe ambaye ndio mpenzi wako.
Yasipotimia basi anavunjika moyo. Mategemeo yasipotimia mategemeo hayo, basi mtu huyu huwa anavunjika moyo. Kwa hiyo kila mtu atakuwa amepata nyota yake au atakuwa ameijua nyota yake, tabia yake, mambo ya kimapenzi na masuala yote ambayo yanahusiana na nyota hiyo. Sasa katika vipindi vingine usikose kuangalia Nyota Zenu, tuendelee na masuala mengine ya kiutabiri, mambo ya majini, pamoja na kujua pete ya nyota yako iko namna gani.
Na imani umesikia mengi sana kutokea kwa kibingwa utabiri na mtaalamu wa nyota Maalim Hassan Yahya Hussein, jinsi gani unaweza ukajua tabia za mpenzi wako katika masuala mazima ya nyota. Tunapata mapumziko mafupi, tukirejea tutaendelea.
Nyota ni elimu ya sayansi ambayo inatumika dunia nzima. Kila mtu katika dunia akitaka asitake, aamini au asiamini, atakuwa amezaliwa katika mojawapo ya nyota 12 zilizopo. Nyota hizo zina athari kubwa sana katika maisha yako, hasa ukienda kinyume na matakwa ya nyota hiyo. Mfano, ukifanya biashara ambayo sio ya nyota yako, biashara hiyo itaathirika. Au ukimchukua mpenzi ambayo sio ya nyota yako bila kujua, basi mtapendana, lakini mwisho utakuwa mbaya. Au ukifanya mambo ambayo nyota yako haikubaliani nayo, basi mambo hayo yatakwama na utajiona una mkosi. Nimeandika kipeperushi hiki kidogo ili kiweze kuwasaidia kufahamu kwa undani kuhusu nyota yako, mambo yanayohusu nyota hiyo, ikiwemo siku yako ya bahati, rangi ya bahati, namba ya bahati, nani wa kushirikiana naye kimapenzi, kikazi, kibiashara, jiwe gani uvae, manukato gani yanakufaa, mafusho ya nyota yako, mambo muhimu ya kufanya, kipaji chako, mambo ya kujiepusha nayo, chakula chako, magonjwa yako, mpaka nchi za kukaa kama una uwezo. Naamini kwamba maelezo utakayopata katika kipeperushi hiki basi ukiyatekeleza yatakusaidia sana. Na kipeperushi kinapatikana ofisini kwangu kwa bei ndogo tu, kwa hiyo unaweza ukakipata kipeperushi hiki kupata maelezo zaidi kuhusiana na nyota yako.
Kama ndio kwanza unajiunga nasi, kipindi hewani ni Nyota Zenu, kipindi ambacho hukujia kila siku ya Jumatatu saa 2:30 usiku. Langu jina naitwa Nur Isa wa Suleiman, niko na bingwa wa utabiri na mtaalamu wa nyota anaitwa Maalim Hassan Yahya Hussein, tukiwa tunapewa nguvu ya kutosha sana na Dodorita Meka pamoja na Rakairo Hotel. Bingwa wa utabiri na mtaalamu wa nyota Maalim Hassan Yahya Hussein anatupa mwendelezo ama anatujuza katika masuala mazima ya nyota. Vipi unaweza kumjua mpenzi wako ukimwoa au ukiwa naye, maisha yenu yatakuwaje? Hilo swali si tunamwachia yeye bingwa wa utabiri na mtaalamu wa nyota Maalim Yahya Hussein apate kuteleza kwa uzuri kabisa, basi mwisho wa siku nasi tuwajue vizuri tu wapenzi wetu. Karibu sana Maalim, upate kutujuza.
Haya, katika hii awamu ya tatu nataka nilizungumzie somo moja ambalo niliwahi kulizungumza hapo awali, na somo hili liliwavutia wengi sana. Sasa leo nataka nikupe dondoo tu namna gani ya kufanya ili tutakapokuwa tunakuja kukupa maelezo sasa ya somo lenyewe uweze kujua kitu gani cha kufanya. Nilizungumza namna ya kumjua mpenzi wako ukimuoa au ukiwa naye, mtakuwaje au mkoje au maisha yenu yatakuwa namna gani. Niliwahi kuzungumza somo hili muda kidogo, lakini watu wengi wameniomba kwamba wanataka tena ili somo nilirudie vizuri ili waweze kuelewa. Huyo mke wako au huyo mumeo uliokuwa naye hapo nyumbani au mpenzi wako, sasa unataka kumjua, je, nikiwa naye huyu maisha yetu yatakuwaje, au mambo yatakuwa namna gani, au tukioana ndoa itakuwa vipi, au mambo yetu ya kimaisha kijamii tutalea vipi familia yetu. Sasa ni somo ambalo wengi wenu mmelipenda. Kwa hiyo leo nachukua fursa hii kutoa dondoo tu kwanza za kuweza kujua kitu gani cha kufanya, halafu baadaye sasa hapo mbele tutakuweza kuwapa tafsiri ya yale ambayo mliokuwa mmeyapata. Kama nilivyosema, kitu cha kwanza kabisa unachukua jina lako mwenyewe, wewe mwenyewe unayeuliza swali. Mimi jina langu naitwa Maalim Hassan. Maalim ni title, lakini jina langu ni Hassan. Halafu na mke wangu labda anaitwa Amina. Kwa mfano, nakupa mfano tu Amina. Sije nikafikiria ndio hivyo. Haya. Sasa nachukua Hassan, halafu na mke wangu anaitwa Amina. Mama yangu mimi anaitwa Fatuma, mama yake anaitwa labda Zubeda. Kwa hiyo unachukua jina lako wewe kwanza, halafu unachukua jina la mama yako mzazi. Jina la kwako wewe ambaye unauliza swali na jina la mama yako mzazi, au akiwa yuko hai au akiwa ameshafariki, lakini jina lake lipo na unalifahamu. Kwa hiyo unachukua jina lako la mama yako mzazi, halafu unachukua jina la huyo mpenzi wako au mshirika wako au mumeo, na jina la mama yake mzazi. Kwa hiyo majina yanakuwa mawili, la kwako na la mama yako mzazi. Mzazi wako wa kike, sio mzazi wa kiume, nazungumzia mzazi wa kike, wa kiume achana naye. Na la mpenzi wako na mzazi wake wa kike. Na hii ina maana kubwa, kwa maana ya kwamba yule mzazi wako wa kike ukijumlisha majina ya kwako na ya kwake ndio unaweza kupata tafsiri kubwa ambayo inaweza kusaidia. Unaandika hilo jina, unaliandika chini. Kwa mfano, nitakupa mfano mmoja tu. Huyu mtu anaitwa Selemani. Selemani na mzazi wake wa kike anaitwa Mwanaisha. Anataka kujua masuala yake ya kimapenzi kati yake yeye na mpenzi wake. Mpenzi wake anaitwa, au mke wake anaitwa Chaupele na mama yake anaitwa Mwanakombo. Chaupele na Mwanakombo. Huyu Selemani anataka kujua huyu Chaupele nikiwa naye nitakuwa naye vizuri, au ndoa yetu itakuwa nzuri, au maisha yetu yatakuwa mazuri, au kukaa kwetu kutakuwa katika hali gani. Kwa hiyo ukichukua ile Selemani na Mwanaisha ambaye ndo mamake mzazi wake wa kike, ukijumlisha unapata 17. Zile herufi unazihesabu moja moja, 1 2 3 4 5 mpaka una mwisho. Kwa hiyo unapata 17. Halafu huyu Chaupele Mwanakombo ukijumlisha unapata 18. Chaupele Mwanakombo ukijumlisha unapata 18. Sasa ukishapata namba zile, idadi ya namba zile, kwa mfano la Selemani na Mwanaisha umepata 17, alafu Chaupele na Mwanakombo nimepata 18, then naanza sasa kufanya hesabu zangu. Kwa hiyo katika 17 ile ya Selemani natoa 9. 9 ni namba ambazo zinakuja katika numerology, kwa maana kwamba namba zinaanzia 1 mpaka 9. Kwa hiyo na minus 9 natoa 9. Nitapata 17 kutoa 9 inabakia 8. Na Chaupele pamoja na Mwanakombo ambaye ndo mama yake au mzazi wake wa kike napata 18. 18 nikitoa 9 nitapata 9. Kwa hiyo herufi zangu nilizopata ni 9 na 8. 9 na 8 au 8 na 9. Inategemea nani kwa anauliza. Akiuliza Chaupele itakuwa 8 na 9. Akiuliza Selemani itakuwa 9 na 8. Kwa hiyo ukishapata hivyo. Lakini kama ikiwa hazijazidi 9 hizi herufi, basi unaziacha kama zilivyo. Kama kwa mfano umejumlisha ukapata 4 au umehesabu ukapata 4 na mwingine ukapata 5. Kwa hiyo unaziacha vile vile kama zilivyo. Sasa huu ni mfano tu nimekupa wewe. Sasa wiki ijayo au katika kipindi kijacho nitakupa sasa maana nzima ya namba hizo, ikiwa 1 na 1 inakuwa namna gani, ikiwa 2 na 2 inakuwa namna gani, ili muweze kuelewa sasa ndoa yako iko namna gani. Kwa hiyo usikose kuangalia kipindi cha Nyota Zenu ili uweze kujua maisha yenu yakoje humo ndani mnamoishi katika majumba yenu.
Umesikia mengi kutokea kwake bingwa wa utabiri na mtaalamu wa nyota anaitwa Maalim Hassan Yahya Hussein. Amekupa utabiri wako wa wiki, lakini vile vile ametujuza jinsi ya kumjua mpenzi kwa kutumia nyota, tabia yake ikoje, nini anapenda, nini hapendi. Lakini hakuishia hapo, mtu na mpenzi wake, mtu na mume wake, mtu na mtu wake wa karibu, ukiwa naye si ndio mpenzi wako huyo, maisha yenu yanakuwaje? Ametueleza hapa kwa uzuri kabisa. Mimi nasema asante kwake Dodorita Makeup, lakini asante kwake Rakairo Hotel, asante kwako wewe ambaye umechagua kututazama muda huu. Mimi nakwambia asante sana. Wakati mwingine, mara nyingine. Mimi naitwa Nur Isa wa Suleiman. Nilikuwa na bingwa wa utabiri na mtaalamu wa nyota anaitwa Maalim Hassan Yahya Hussein. Kwa pamoja tunasema bye bye.